Jambo mzee.
Jambo,
Sio wajina unaitwa nani?
mimi naitwa Espoir Nehemi, mkaaji wa hapa Kasenga, quartier Kitundu.
Jana kidogo hapa tunatoa maji. Nini ambacho kilitokea jana usiku?
Ilikuwa ma desert du matin, mvua ikaanza kunyesha, tukazania kama ni mpito itapita tu, lakini punde tu kidogo tukakuyaona mai inaanza teremuka kwa wingi, na kama kawaida mai tunazania kama inateremuka gisi ilivyo, lakini tukaona sasa vile na deborde ikaingia mu mai mnani mnyumba. Apre sasa hapo tukaangalia kama itaisha, haikuisha, kumbe iko naendelea endelea tu kunyesha. Punde tu kidogo ikamalizika.
Ilikuwa mai ya mvula au mai ya mloko ndio ilitomboka sana kama ilikuwa mafuriko mwanzo?
Ilikuwa mai ya mvua tuseme, manake mai kutoka kule yulu inateremuke, manake hapa ilikosa mai, ilikosa gisi ya kuteremuka.
Pole sana mzee. Kwa hiyo ndani kwako hakuna mtu ambaye alilumia au mtu wote kupata tatizo ndani?
Vyombo tu viliharibika, hatujui tulogote nini kwa sababu mai tena kuya brusquement, tukapita tunapoteza tena vitu.
Pole sana mzee. Kwa hiyo unataka serikali ifanye nini katika hii tatizo ya mai?
Sisi tunapenda serikali tusaidie kwa sababu tunateseka sana. Tunahitaji serikali itutafutie mashini ya kutengeneza tu hii mwingine a partir ya Kasenga na kuangalia gisi itaproteger avenue pour que mai kaendelee kuteremuka isituingilie tena munyumba.
Wakisema kama watengeneze mavini wakati naona veni ishapanda yule hivi. Maana veni mbele kwa shuka chini. Sasa zile nyumba ziko fresh tu zinaenea vizuri. Maana kama wengine watakuwa wanapata ma problem kwa kupitia vitu ambao unasema vile au
Wakitengeneza tu wanapita wanaproteger tu canal ipite na teremuka itapita na kuwa tu bien.
Sawa sawa mzee. Pole sana.
Ndio.